Baba na mama ni miungu ya pili,
Parents are second gods.
hawatukanwi.
They are not insulted totally.
Haleluya!
Hallelujah.
Ana upungufu, mwache hivyo hivyo, muombee, muombee Mungu amuokoe.
If he has a deficiency somewhere, you leave them and pray for them. And pray for them. God to save them.
Wana vita na mama, hivyo si vyako, usiviingilie.
Whether they are fighting as your parents, it's none of your business.
Baba na mama hawapatani nyumbani, ni vita kila siku.
If your parents are not in good terms, fighting every day,
Usichukie mmoja ukasema mmoja ni mkweli.
don't hate one and say the other one is good.
Usiwe upande wa mama ukachukia baba, wala usiwe upande wa baba ukachukia mama.
Don't lean on one side and hate your father. And don't lean on your father and hate your mother too.
Utaona mama sababu anazozisema za hata apigwe na mama, waona si sababu za maana.
You'll see your mother, whatever she's saying to you, they're not even big things for you to listen.
Ukaambiwa zile sababu baba anapigia mama nazo,
Should you be told why your mother is beaten at home?
hata haifai kwamba uambiwe kwanza,
It's not even worthy for you to hear them because you'll be misguided.
maana utakoseka. Yanasema maneno ya juu juu,
They are just spoken partially, shallowly.
ni shati haikufuliwa, ni suruali haikufuliwa.
A shirt was not washed. A trouser was not washed.
Usitafute kujua baba anachapa mama kwa nini.
Don't seek to know why your father is hitting your mother.
Piga magoti umuombe Mungu, waombee,
You kneel down and pray for them to God.
taumia.
You'll suffer and hurt yourself.
Haleluya!
Hallelujah.
Fahali wawili wanapopigana, alafu wewe ndama waingia humu miguuni,
When two bulls are fighting, then you as a calf, you're getting down, you'll be stepped on.
tumbo utatobolewa na miguu ya wazazi.
Even your stomach will be carried out.
Usiingilie vita vya wazazi.